Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na kuna sakata hapa ambalo limeweza kutokea hapa. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Ilikuwa ni siku ya Malikia pale Mlimani City. Nadhani Gigy Money aliweza kwenda siku hiyo, ilikuwa ni siku ya Malikia, sijui ni nini. Haya bwana, wanawake wanawake tena na mapatipati yao na nini, so sometime miaga siyafuatilii sana. Sasa kuna mwanamke pale alikuwa akizungumza akasema kwamba bwana yeye siku hiyo alipotoka nyumbani hakuomba ruksa bali alitoa taarifa kwa mume wake kwamba bwana, mimi leo naenda sehemu fulani, nitakuweko ndani ya masaa fulani na nitarudi hapa saa fulani. Akasema kwa sababu ukiwa na pesa, yaani ukiwa mwanamke unajiweza kiuchumi, uko safi kiuchumi, anasema hakuna haja ya kuomba ruksa, hakuna haja ya kumbembeleza na kumnyenyekea mwanaume kwa sababu una kila kitu. Kwa akasema kwamba mimi nilitoa taarifa kwa mume wangu, then kwa sababu nimejishoneshea nguo mwenyewe, nimeenda saruni kwa pesa yangu mwenyewe, gari pia naenda kuweka mafuta mwenyewe kunileta mpaka hapa na kunirudisha. Kwa hiyo sina haja ya kumuomba mwanaume ruksa, natoa taarifa. Sasa komenti za haja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kumshambulia huyu mdada baada ya kuwa ameongea kauli kama hizo.
Taratibu wa kusema mimi nimetoka nyumbani kwangu leo, nilichoomba kwanza, sijaomba ruhusa, nimetoa taarifa kwamba siku ya leo
Naomba urudie, naomba urudie.
nimetoa taarifa kwamba siku ya leo sitopatikana katika masaa haya, nitakuwa kwenye shughuli Hayati.
Hujaomba ruhusa.
Sasa hiyo jeuri hiyo nimeipata kwa sababu ya financial independence jamani.
Oh yes.
Nimeweza kununua sare yangu, mmeshona, nimemaliza, nimewasha gari, nimetia mafuta, nimekuja hapa. Lakini tamaduni zingenilazimu kuomba ruhusa, kuomba hela, ningekuwa hapa leo? Kwa kweli wengi wetu tuko hapa kwa sababu tuna uwezo wa kujitegemea wenyewe kifinancial.
Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba unakubaliana na mama huyu kwamba mwanamke kuwa vizuri kiuchumi inampa uhuru zaidi, hata kutoka kwake sio lazima aombe ruhusa. Anatoa tu taarifa kwa kuwa sitakuwepo muda fulani. Yakaja akasema sasa unakuta mwanamke na akili zake anamfuata huyu mama anachokiongea hapo. Alo, utapigwa na kitu kizito kichwani, hautakaa uamini. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu na mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu, hata kama hana hela. Utandawazi unatuharibu sana, maana wanawake tunajikuta wanaume tuna mamlaka. Anasema sisi wanawake kuna muda si sababu kwamba kuna muda ni sababu ya wanaume kwenda kutafuta utulivu huko nje. He jamani, hii ni ajabu kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni bora mwelezane wenyewe kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba anawapotosha mno wanawake wenzake kwa sababu kwamba hawajielewagi hao, na hao wanaume waliowaoa pia hawajielewagi. Lakini mara nyingi huolewa na wanawake kama hawa huolewa na Mario. Anasema sasa Mario utamuomba ruhusa ya kwenda wapi wakati Mario analetewa kila kitu na anafurahia? Yakaja akasema ruhusa tunaomba, ila mwanamke ukiwa stable financially ni raha sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka wa 24 unasema, enyi wake watiini wanaume zenu kama mnavyomtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mke. Anasema kwamba maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii wanaume zao katika kila jambo. Naona bwana, so watu wameenda kuchimba mpaka maandiko yanasema nini. Kwa sababu kwamba kabisa mwanamke lazima uwe na cha kwako kinachoku keep busy, usiwe goalkeeper. Kila siku jifunze kujitafutia cha kwako. Hawa wanaume wanadharau sana. Ikiwa unamtegemea yeye kwa kila kitu, ukiwa na cha kwako heshima na kuwepo kidogo. Yakaja akasema sasa kama hutaki kumtegemea mwanaume unaolewa ili iweje? Baki mwenyewe. Yakaja akasema kwa hiyo ukiwa na hela ndo mdharau mwanaume.
Kwa sababu kwamba sawa unajitegemea mengine ila haya bwana akaandika hapo matusi. Kwa sababu kwamba wanawake wakikutana katika mikutano yao siku zote hufundishana kiburi kama hivyo anavyosema. Yeye akaja akasema na huyu anafanya tusipewe ruhusa jamani, sio kila tunapoenda wanaongea hivi, huyu mama hafai. Kwa sababu kwamba sasa wanavyosema jeuri inatokana na pesa, kwa hiyo wanatafuta pesa wasipangiwe namna ya kuishi, si ndivyo? Kwa pia akaja akasema kuna sad news, daradara imepiga. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie tutapigwa mpaka tutabondeka, kwa hiyo ni kutoa taarifa, sio kuomba ruhusa, si ndio? Mwingine akaja akasema mtavunjwa hadi utumbo, shauri yenu. Angekuwa wa kwangu huyo, talaka ingemkuta huko huko kwenye kongamano. Kwa sasa kwamba hajaolewa huyo inavyoonekana. Yakaja akasema kaolewa na mume wake ni mkurugenzi NMB. Kwa sasa kwamba hakuna mume basi hapo. Kwa sasa kwamba basi hana adabu na mumewe. Sasa huko sikumdhalilisha, angelikaa kimya angepungukiwa nini? Unaambiwa kazi ya mwanamke kwenye ndoa ni kumheshimu mumewe na kazi ya mwanaume kwenye ndoa ni kumpenda mkewe. Kwa sababu kwamba hakuna mahala akasema kitu kibaya, but watu wa bongo wetu, ubongo wetu unachukulia negativity sana. Kusema ukiwa financial stable unakuwa na nguvu haya ya kuaga, kwamba unakuwa na nguvu haya ya kuaga na sio kuanza kuombaomba nauli. Anasema kwamba naomba hela nikashone sare, naomba hiki, hata mwanaume tuna wachosha, sio kila jukumu ni la kwao. Mwingine pia akaja akasema kwamba akili zake zimejaa matope, kuwa financial independent haikufanyi ukose heshima kwa mumeo, labda kama unaishi kwa hawa vijana mnaowalea. Haya bwana.